Ya leo ni ibada njema na ni muhimu sana kwa ajili ya maisha yako. So wewe utakuwa ni mmoja wa watu ambao wamebarikiwa siku ya leo. Kila siku Mungu ana neno la kusema na watu wake. Kila itwapo leo. Kila itwapo leo, Mungu analo neno la kusema na watu wake. Kila siku, kila saa tunamhitaji Mungu wetu. Kwa hiyo usimhitaji Mungu kwa sababu tu kuna kitu fulani ambacho kimekupasua kichwa. Akishakujibu usimkimbie, muone kwamba bado mwanadamu ana mambo mengi sana, watu hawajui tu. Unajua Mungu huwa anatuenjoy wakati fulani. Utataka swala la mtoto, Mungu atakupa mtoto. Bado hujamaliza, huyo mtoto bila kufanyiwa ukarabati atakupasua kichwa. Baada na baraka hii kumbe. Utahitaji mume, huyo mume anataka pia na yeye afanyiwe ukarabati. Utahitaji kazi, hiyo kazi humo ndani kuna vita, kuna watu hawataki hiyo kazi uwe nayo. Kwa hiyo mwanadamu anasofu hili, anahamia kwenye jingine. Sivyo? Yaani tunakuwa ni watu wa kusofu jambo moja, tunahamia kwenye jambo jingine. Lazima tuelewe. Bwana, sasa hivi napambana nipate ada ya mtoto. Unapambana, ukipata ada ya mtoto, nyumba naye inataka kodi. Kwa hiyo kazi yako ni kusovu. Sasa unamhitaji Mungu. Unamhitaji Mungu ili kichwa chako kikae sawa, badala ya kuanza kupasuka. Itakuwaje, itakuwaje? Hayo yote Mungu awe anakutendea kiurahisi kabisa. Tuseme wote amen. Ndio maana tukasema tunamhitaji huyu Bwana Yesu, tunamhitaji. Nakujia. Tuseme tu hilo neno. Nakujia tena, na tena, naku tena, nakuji tena, na tena, na tena. Huyu ndiye mwana wa Mungu. Pamoja na kwamba ni mwana wa Mungu, bado hakuja duniani kama Mungu. Ilibidi atafute boksi linaloitwa mwanadamu, lenye masikio mawili, lenye miguu miwili, lenye kichwa, lenye kila kitu kama mwanadamu. Alafu roho yake ndio ikakaa ndani ya ile body. Alafu akaanza kuoperate duniani sasa. Akasema mimi naondoka, lakini nawaachia msaidizi ambaye atakaa nanyi milele. Kwa na sisi tunaibuka, tunaitwa na Mungu. Anachokifanya Mungu atafuti bodi nyingine. Hii iliyozaliwa na Mahamudu, hii anaona inafaa. Tena wakati mwingine anaitoa upande mwingine, I'm going somewhere somebody. Alafu kwa kinachofanyika, Mungu anachukua roho yake, roho ya miujiza, roho ya unabii, roho ya uponyaji, anapachika ndani ya IPM. Alafu kitu ambacho nimekuja kugundua, Mungu hajaweka, yani wito ndani yangu hakuweka baada ya kuwa nimempokea Yesu. Aliuweka kabla ya misingi ya dunia kuwako, lakini anasema hizi ni siri zilizokuwa zimefichwa. Kwa hiyo Mungu akasema, utumishi na uziba. Kwanza uoperate huu wa torati. Alafu ikifika hatua nitauficha wa torati, alafu nitauachilia wa neema. Ninayo neema Bwana kwa ajili yako wewe. Ninayo neema kwa ajili yako wewe. Uko tayari kupokea leo? Uko tayari kufunguliwa leo? Mtu mmoja seme Usidharau watu. Kuna watu wana hatima yako. Mwambie mwenzio usidharau watu. Kuna watu wana hatima yako. Kuna mtu amezaliwa unamtukana mtaani, ndo anayekuja kukufanyia operation. Wewe unadharau watu. Unamdharau mtu, unamdharau, kumbe huyu unayemdharau huyu ndo anakuja kuwa bosi wako baadaye. Daktari anayenitibu mimi hata simjui, hata tujatoka kijiji kimoja, hamjui mama yangu, hamjui baba yangu, lakini Mungu anasema no, wewe nakusomesha, nakupa elimu ya udaktari, utakuwa unampima IPM, utakuwa unamtibia IPM, utakuwa unamtibia Koleta, utamtibia Neema, utamtibia Juma, utamtibia Abeli, utamtibia Oscar, utamtibia Nanio, atakutibia na wewe. Unamjua? Unamwaminije mtu unalala chini anakupasua? Unamwaminije mtu mjui huyu? Unamwaminije huyu daktari umjui? Humjui huyu daktari, umekutana naye Muhimbili pale, anakwambia lala hapo, unalala juu ya kitanda, anaanza kukupasua, anakupiga dawa, unalala usingizi, anakuchana tumboni, anaanza kukorokochoa, anaingiza miguu, anaingiza mikono mle. Hiyo imani unampa daktari huyo kivipi? Lakini kumbe Mungu alimweka daktari kwa ajili yako wewe. Usidharau. Inawezekana alikuwa anacheza chini, anachezea michanga, unamuona wa kawaida mtaani pale, kumbe ndiye daktari wako baadaye. Usisubiri mpaka yakufike ndio uheshimu watu. Wewe anza kuheshimu watu tu. Na mimi IPM kuna kitu Baba amenipa mbinguni, sio kwa ajili ya watu wote. Hawatonielewa watu wote. Na mimi sitaki kueleweka na watu wote. Nataka wanielewe hata watu watano tu, hata wewe tu. Hata mmoja seme amina. Unajua, kati ya shida tulizonazo wanadamu ni kutaka tueleweke na watu wote. Hiyo ni shida. Unataka kueleweka na watu wote. Mi kuna watu wameandaliwa kwa ajili yangu. Hawa watu wakisikia mahubiri yangu wanasikia raha. Wakisikia sauti yangu wanabubujika. Wakisikia ninavyofundisha wanasikia amani. Wakisikia ninavyotabiri wanasema ni Mungu huyu. Wako watu walioandaliwa kwa ajili yako. Wala usijidharau. Hey, iko hivyo. Iko hivyo. Watu wanasubiri ufike sehemu fulani ndio kuheshimu. Kwa hiyo ni lazima upambane kufikia hiyo sehemu. Hatutafuti heshima tukiwa hatuna kitu. Huko ni kujidharau sisi wenyewe. Kutaka heshima wakati hatuna kitu ni kujidharau sisi wenyewe. Kwa sababu tutaanza kulazimisha watu watuheshimu. Kwa sababu maisha yamebadilika siku hizi. Zamani tulikuwa tunawaheshimu wazee, si kwa sababu walikuwa na fedha, bali kwa sababu walikuwa na umri, tulikuwa tuna adabu. Leo huwezi kukuta mtoto anampisha mzazi kwenye daladala. Huwezi kukuta hicho kitu. Lakini zamani tulikuwa tuna uwezo wa kubeba mzigo wa mzee, anakwenda, anapokwenda tupajui, lakini unabeba. Kwa sababu amemzidi, amenizidi umri, ni kama baba yangu huyu, nampeleka, hajui njia, nitamuonesha. Hata kama ni masaa mawili nitampeleka. Hayo ilikuwa ni malezi ya zamani. Huo ulikuwa ni upendo wa zamani. Hata ndugu wa zamani tofauti na ndugu wa leo. Ndugu wa zamani huna haja hata kumwandikia barua. Unafika Magomeni unamwambia nimekuja mjomba. Unakaa pale miezi miwili, miaka mitatu, upo kwa ndugu. Leo huwezi kufanya hivyo. Kwa kila kitu kimebadilika, na wewe badilika pia. Angapo unanielewa? Unanielewa? Mimi mjomba anielewi. Ndo mambo yamebadilika. Yaani sasa hivi kila kitu kimebadilika. Hadi mapenzi yamebadilika. Huna hela nenda. Kila kitu kimebadilika. Kila kitu kimebadilika. Kila kitu, uongozi umebadilika, system, yani everything imebadilika. Sasa hivi hata ukiniuliza naibu waziri fulani unamjua, nitakwambia simjui. Kwa sababu leo ni naibu waziri, kesho kapigwa chini. Miezi miwili mbili kapigwa chini. Ni ngumu. Hata uongozi umebadilika. Zamani unaulizwa kwenye mitihani, waziri mkuu wa nchi ni nani? Sasa hivi unaweza ukakurupuka tu kwa sababu mambo yanavyobadilika. Unaweza ukasema Diamond.
Platinum. Si mambo yamebadilika. Leo anapigwa chini huyu, kesho anaingizwa huyu. Unasikia mawaziri 10 wote hawapo, wamerudisha wengine. Mara nenda, mara nenda, mara sasa vipi? Kila kitu kimebadilika mwanangu. Kila kitu. Kwa ni lazima uangalie hiyo attitude, uangalie hiyo atmosphere. Na wewe utembee nayo hiyo atmosphere. Mungu akusaidie kwenye kila jambo utakalolifanya. Lakini ibada ya leo, Baba yangu wa mbinguni amenihakikishia kwamba kile nilichokupa Jumapili ya leo lazima kiwa mtu mmoja seme. Okay, naomba utulie sasa, naomba ukae chini, naomba ukae chini. Tuelezane vizuri. Mwambie mwenzio ibada kufunguliwa tumbo. Unajua mtu asiyejua siku zote yuko tayari kubeza vitu asivyovijua kwa sababu hajui. Lakini mimi nilimwomba Mungu nikamwambia, umenipa wokovu huu, lakini sitokubali kuwa mtumishi tu kwa sababu tu umeniita, bali nitahitaji kujifunza kwa sababu najua anayejifunza ni vigumu sana kutoongea kitu asichokijua kwa sababu tayari ameshajifunza. Kila kitu ambacho Mungu amekipanga katika maisha yako hakileti kwenye ukubwa, ni package ambayo Mungu anakuwa amekuandalia katika maisha yako yote. Yaani maisha ni ramani. Yaani kila mmoja na ramani yake. Kwa hiyo itategemea ramani yako ikoje ya maisha. Lakini kuna watu wanaokuja katika maisha yetu kuja kuharibu sasa ramani. Huyu mtu kama amepangwa awe rais, atakuwa rais tu, kwa sababu ramani yake, kwenye ramani yake inasoma ni rais. Kwa mtampinga, mtajishtukia mmeingia katika baraza kuu la halmashauri, mle ndani mnawaka moto nyinyi kwa nyinyi. Bana huyu mnaanza ngumi, alafu yule mliyemweka nje mnasema basi bora yule, ili mradi litimie neno kwamba yule alikuwa kwenye ramani. Ramani yako ya maisha mwanangu ipo. Mimi nataka ni dina aliyeichezea hiyo ramani. Ni kucheleweshana tu. Hapa tunazungumzia kucheleweshana. Hatuzungumzii kutimia kwa jambo, tunazungumzia kucheleweshana. Utanibania IPM kweli kwa sababu ya media yako. Utanibania kwenye kila kitu, kwenye matangazo, utanibania kila kona. Lakini haina maana kwamba kile nilichonacho hakitoenda, kitafika. Kwa hiyo wewe unachofanya unatumiwa na shetani kunichelewesha. Wewe hakitochelewa kitu chako leo. Mtu mmoja aseme amina Bwana. Unacheleweshana tu. Aha, mwambie mwenzio kumbe mimi nina ramani ya maisha. Kwa hiyo kuna mengine mwanangu ukiyapitia lazima ujue hii ni ramani au ni watu. Sivyo? Kwa sababu kuna watu wameumwa corona, lakini ramani yake ilikuwa nasoma tu kwamba wewe na wote. Mimi mwenyewe niliumwa corona. Si mlikumbuka hapo? Nilikuwa napumua hapa nilianga. Lakini ramani yangu inasema utapita kwenye corona, sio utafia kwenye corona. Kwa inawezekana una kisukari, ni ramani kwa utapitia kwenye kisukari ila hutokufa kwenye kisukari. Inawezekana ni ramani utapitia kwenye HIV, mwili wako utasoma kwamba wewe ni mwathirika. I swear before, hutokufa na ukimwi kwa jina la Yesu. Ni ramani tu, ni ramani. Ni ramani. Ramani, mwambie mwenzio ramani. Safi. Yusufu kazaliwa vizuri, anawaeleza ndugu zake. Bwana mimi nimeota, si ndio? Inaniatamia, si ndio? Anashare na ndugu zake tu kwa upendo. Kwani wewe ukiona kitu kizuri ukishare na ndugu zako ni tatizo? Kwa Yusufu akawa anashare na ndugu zake, bwana kuna 1 2 3, kuna mgodi fulani kule, au sio? Nimeaminiwa na kuna jiwe ninalo ndani. Kosa. Ndugu zake wakaanza, kumbe hata ndugu anaweza wananyonga Kwa kumbe hata ndugu anaweza akanyonga. Tuseme wote kanisa kunyonga. Ni dhambi kushare kitu kizuri na ndugu yako? Ilimkosti Yusufu. Ilimkosti. Kwa hiyo mimi nakushauri tu mwanangu, unapopata kitu kikubwa cha maisha, uangalie huu.
Uangalie, tunza huu. Baba ni rafiki yangu, tumetoka mbali. Wewe aliyetoka mbali ni mamako. Mmetoka mbali kisa mmesoma sekondari. Aliyetoka mbali na wewe ni mama yako. Na Mungu aliyekuumba. Anakimbia mume kwenye ndoa, anakimbia mke kwenye ndoa. Utakuwa wewe rafiki? Mmezaa watoto 9 na anaona hawafai, anakukimbia. Unataka kunifundisha maisha mimi eti rafiki yangu tumetoka mbali? Ujinga huo. Katoka mbali na mama yake akamkimbia. Wewe ni nani? Mama yake alimweka humu kwenye pipa hili ndani humu na akamkimbia, ampigii simu hataki kumuona. Itakuwa wewe? Ngoja aje amwage masiri yako ndio utabaki mdomo wazi. Na mimi ndo maana sipendagi kuishi kwa vifungo. Ukimpa mtu siri yako unaishi kwa kifungo. Kuna wakati unaweza ukaanza kumwabudu. Sasa si ana kitu chako? Anaweza akawa na tabia hata mbaya, unataka kuachana naye lakini unashindwa kwa sababu ana material yako. Ana mafaili yako. Utafanyaje sasa? Sasa nataka kukwambia bwana leo tunywe gongo. Ukifikiria mafaili yale na uzito, unaingia kwenye gongo. Unaanza kunywa ili aendelee kulinda. Kwa lazima uangalie mtu akumwambia mambo yako mazito. Na mimi nasemaga hayupo. Hapa ni mtumishi wa Mungu. Kwa sababu ukiniambia mimi kazi yangu mimi sio kukaa nayo moyoni, ni kuyapeleka heaven. Kuyapeleka heaven kwa baba. Baba ameniambia huyu kuna 1 2 3 huku. Ndio maana hii kazi ni wito. Huwezi kuwa mtumishi tu unasema nataka nifungue kanisa mimi. So bai, huu ni wito na lazima Mungu mwenyewe akuchague. Ndio maana hata katika mambo ya uchawi yale, ukiona mtu kachaguliwa na majini, huyo mtu ni hatari. Ukimchezea na kuua. So ule uganga kusema nataka niwe mganga, kuna wale majini yenyewe kule kuzimu yamemchagua yule pale mtu mzuri yule kwenye kazi ya kuua, anaonekana roho yake ngumu, wanakuchukua. Taroga vizuri huyu watu. Kwa na Mungu naye anamchagua mtumishi, yeye mwenyewe Mungu. Sasa ukipigana na mtu ambaye kachaguliwa na Mungu mwenyewe, maana yake upigane naye yule, unapigana na Mungu mwenyewe. Ndio maana mimi vita yangu ni kubwa, lakini waliopambana na mimi wako chali sehemu. Unapigana na aliyetumwa na Mungu sasa. Unapigana. Mimi sikusema ni uache Uislamu, niache ushehe, niache ndugu zangu kule, nije kufungua kanisa. Mimi sikusema hivyo. Kanitokea Yesu mara 7. Ndio maana huwezi ukakuta klipu yoyote mimi natukana Uislamu na haitokaa itokee. Sasa mimi sina shida na Uislamu, sijawahi kugombana nao. Kwanza ni mama zangu. Nikitukana Uislamu namtukana mama yangu mzazi, namtukana baba yangu, namtukana Sumahia, Amran, Najma, Ikram, Akram, na watukana ndugu zangu. Sasa kwa nini? Mimi sikutoka kule kuja kufanya fujo huku. Mungu kanambia, bwana wewe njoo hapa Mahmudu, simama hapa. Ponya watu ukimwi, kansa na mambo mengine yote, nitakutumia kama mimi nipendavyo. Pokea vizuri basi hiyo neema. Sasa mtu kama huyo ukipambana naye, upambani naye yeye, unapambana na aliyemwita kufanya hicho kitu. Mungu anatumia watu. Mungu anatumia watu. Wewe kufika kwenye kazi fulani, lazima Mungu amshurutishe mtu fulani kukushika mkono kusogeza pale. Yaani Mungu anatumia watu. Lakini hao watu sasa lazima tuwe nao makini. Yusufu anashare ndugu zake. Bwana jamani, nimeota ndoto 1 2 3. Hiyo ndo ramani. Tuseme wote ramani. Wakamchukua. Lengo la kumtupa kwenye shimo ni ili afe. Wakachukua nguo zake wakampelekea baba. Yusufu kaliwa na mnyama. Na wakachukua na mnyama, wakamuua mnyama, wakapakaza damu kwenye nguo zile. Wakarudisha ili aamini mzee. Wakapita wazee wa kununua watu. Kwanza wakapita watu wakamtoa Yusufu. Uangalie jamaa lina bai, lina mkono mkubwa, shoda, lina vigimbi refu, ili sitapiga kazi vizuri. Biashara za kununua watu zilikuwa toka zamani.
Wakamnunua akauzwa. Wewe unaweza ukauzwa, mtu akaenda kwa mganga akakuuza tu, ama anataka asizae huyu. Unauzwa tu katika ulimwengu wa roho, kwamba awe na mavieti lakini hakuna kazi. Wanakuuza tu. Akae nayo ndani kama urembo, wanakuuza tu. Inawezekana wakawa ndugu zako au wakawa watu wa mbali. Chochote kinaweza kutokea katika maisha. Akafika kule akawa mtumwa. Akatoka huko akaenda tena akasingiziwa tena, mama yule wa ikulu naye kamtamani kijana yule. Anataka mapenzi tena. Kamuita chumbani anavua nguo. Yusufu akaona balaa hili. Hey, mama, mbio. Akamwambia usipolala na mimi nakupa kesi. Kwa kuna wengine wako jela wamesingiziwa kwa sababu kuna vitu walivikataa wakapelekwa jela. Kwa hiyo sio kila unamuona yuko mahakamani ana matatizo, na wala si kila unayemuona yuko jela hiyo hukumu ni ya haki, bali kuna watu wenye nguvu wamemshurutisha na kumfunga, kwa sababu kuna watu, mtu anamwangalia mke wako anakupeleka jela ili aishi na mke wako. Kuna mambo mengi kwenye hii dunia, na malipo sio mbinguni, huwa ni hapa hapa duniani. Kwa hiyo yako mambo mengi yanaendelea duniani. Akasingiziwa kabaka, utasingiziwa. Umelala na mume wa mtu, umelala na mke wa mtu, utasingiziwa chochote. Kusingiziwa ni ramani ya maisha ya mwanadamu yoyote. Akatupwa tena jela. Yaani kule katoka kuuawa, anataka kuuawa, mara kauzwa, mara kapewa kesi nyingine, mara anapigwa jela. Kufika jela akapata kibali, akawa nyapara. Alafu mfalme akaota ndoto. Alafu akaambiwa msoma ndoto yuko kule. Alafu mtu anakataa unabii, anakuambia unabii wa nini? Waganga hao. Unajua kumuita mtumishi wa Mungu mganga, kumfananisha na uchawi, hiyo ni laana. Kwa hiyo kuna watu wana matatizo alafu wanajizidishia matatizo. Kama wewe ni Muislamu, baki na Uislamu wako. Unakuja kucomment nini huku? Muamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, tabaraka wa Ta'ala, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Swali, fuata yote aliyoamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, acha yote aliyokataza Allah Subhanahu wa Ta'ala, kupitia mwenendo sahihi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fuata, wewe si huko huko. Wewe ni Mkatoliki, uamini wokovu, sali, piga rozari, ongeza nyingine ya 4, weka shingoni ukiongeza. Shida ni ya nini? Wewe ni Msabato, endelea huko kula tu mchuzi wa nguruwe, nguruwe usile, fanya hivyo. Tuache sisi walokole tuliochanganyikiwa, na sisi tufuate walokole wetu. Kila mmoja amini anachokiamini. Si kwani kutakuwa na shida? Sasa inatoka wapi? Mimi nilishaitwa na wale jamaa wanaobishana wale wa miadhara. Nilikataa. Nikamwambia mimi siwezi kubali kudhalilisha dini ya mtu mwingine. Ni imani yake ile. Ndio maana hapa unaona kuna washirika hapa ni Waislamu, Wakatoliki, wengine wako humu. Kwa sababu sisi especially mimi naamini Mungu ametumba tu, ni spiritual understanding tu za vichwa vya watu. Mimi naamini Mungu ametumba wote tu. Hiyo ndo akili yangu mimi iko hivyo. Na huwezi kuibadilisha. Kwa sababu sasa hivi wewe kama ni wewe sasa hivi ni Mkristo, ila ungezaliwa kwenye Uislamu. Yaani hapo ulipo ungezaliwa kwenye Uislamu, ungesema Wakristo wanakwenda motoni. Na sasa hivi umezaliwa kwenye Ukristo, unasema Waislamu wanakwenda motoni kwa sababu umezaliwa kwenye Ukristo. Unapata picha hapo? Ngoja niongee huko bwana, kuna shida. Wewe umezaliwa kwenye Ukristo? Umezaliwa kwenye Ukristo, unaona Waislamu wabaya. Sasa pata picha, ungezaliwa kwenye Uislamu, ungeona tena Wakristo wabaya. Sasa nini? Hekima tu. Na uelewa. Yaani unajua kuna namna ya kutaka kutoka nje ya box ili uelewe zaidi. Tunapozungumza juu ya ufunguzi wa tumbo katika meseji yetu ya Jumapili ya leo, lazima tuelewe kwamba ukamilifu wa mwanadamu ndani ya tumbo. Mungu anakamilisha mwanadamu, anamkamilisha mwanadamu akiwa ndani ya tumbo. Haukamilishwi ukiwa umeshatoka, unakamilishwa ukiwa ndani ya tumbo.
Halo, naeleweka? Ndio maana maandiko yanasema Elizabeth alipokutana na Miriam, mtoto aliyekuwa kwenye tumbo hili alisalimiana na mtoto aliyekuwa kwenye tumbo jingine. Sasa wanawezaje kusalimiana na watoto? Alafu mimba ya Yakobo na Isaka kulikuwa na fujo ndani ya tumbo. Walikuwa wanagombana, kila mmoja anataka mzaliwa wa kwanza. Kwa hiyo mzaliwa wa kwanza wa Isaka na Yakobo hakuanza wakati wamezaliwa, walianza vurugu kwenye tumbo. Na watu wabaya pia wanatuwai kwenye tumbo. Na kuna kurithishwa tabia, unarithishwa tabia kutokea kwenye tumbo. Kwa mfano babu yako alikuwa malaya, ili wakurithishe umalaya wanachukua tabia ya babu yako alafu wanakurithisha kwenye mimba. Kuna vitu wanavyozungumza kwenye mimba. Ndio maana kuna watu wanakuwa na mimba alafu baada ya miezi 6 mimba inapotea. Kuna watu wanapata mimba miezi 3 mimba inapotea. Kuna watu wanapata mimba lakini mimba zake ni kuharibika tu, zinaharibika tu miaka, yani kila akipata mimba zinaharibika. Kwa sababu kuna issue kubwa kwenye tumbo. Wewe huwezi kuwa mwanadamu bila tumbo. Huwezi kuitwa mwanadamu bila tumbo. Tumbo linahusika kwa nafasi kubwa katika maisha ya mwanadamu. Utaitwaje mwanadamu sasa hujatokea kwenye tumbo? Ni mwanadamu uliyetokea wapi wewe? Lazima ufunguliwe leo. Nasema lazima ufunguliwe leo. Watu wanaroga hadi wanyama, wanasema utakuwa wewe. Ukamilifu wa mwanadamu ndani ya tumbo. Ngoja nikusomee maandiko. Kitabu kile cha Hosea sura ya 15 mstari wa 3, maandiko yanasema, mimi nalikujua katika jangwa, nalikujua katika jangwa, katika nchi yenye kiu nyingi. Mimi nalikujua katika jangwa. Sasa pointi ya msingi, Mungu anaonesha namna anavyotujua zaidi, lakini anaonesha uumbaji wake unavyofanya kazi katika maisha yetu kabla ya chochote. Na yako maandiko yanayothibitisha Mungu kutukamilishia mambo yetu au maono yetu au utajiri wetu au huduma zetu tukiwa bado ni wadogo, tukiwa ndani ya matumbo ya mama zetu. Mungu anakuwa ameshajua huyu ni rais. Ndio maana hata wachawi wanamtafuta mtoto mdogo ili wachukue nyota. Yesu alipozaliwa, maandiko yanasema mamajusi waliona nyota mashariki, wakaenda pale. Lengo sio kusujudu, lengo ni kuichukua, kwa sababu waliona hii nyota mbona kubwa. Hakuna mtoto, nisikilize vizuri, popote unaponiangalia duniani, hakuna mtoto anayetakiwa kuzaliwa anamwaga udenda zezeta. Mungu ninayemjua mimi wa Isaka, wa Yakobo, wa Ibrahimu, hawezi akaeti, yani Mungu akae kabisa, ninaomba mtoto anamwaga udenda. I'm sorry. Kuna watu wanasema unajua maneno yako ni makali, ni makali kweli. Mimi siamini sasa, mimi nazungumza mimi. Yaani Mungu kabisa, Mungu akae mbinguni anaomba eti mtoto atazaliwa, wameungana wako wanne hivi. Yaani Mungu aumbe mtoto anamleta duniani ana kichwa kikubwa hivi. Hapo kuna kitu hakiko sawa. Kama ni mtoto aliwahi kuzaa mapema, maana yake hiyo sio lawama ya Mungu, ni lawama ya mzazi aliyeruhusu huyu mtoto mwenye miaka 16 azae kabla ya wakati. Nyonga hizi hazijakomaa, unazaa ya nini? Bado ni mdogo, si usubiri kwanza matiti yakomae hayo, kiuno kikomae, uwe na uwezo wa kupush huyo mtoto. Unawahi kuzaa ya nini? Kuna vitu tunampa Mungu lakini sio vya Mungu. Watu wanakuwahi, wanawahi mtoto akiwa kwenye tumbo, wanasema okay, ni familia nzuri, ni familia bora, wanajiweza, tutaona mtoto wao. Naangalia familia nyingi zenye watoto wa ajabu ni familia za watu wanaojiweza. Nenda Masaki kule, nenda Mikocheni, nenda Oysterbay, nenda kwenye nyumba kubwa kubwa, ingia ndani mle, utakuta watoto wao ni wa ajabu.
Mara na miaka 6 hawezi kutembea. Wanamchezea mtoto. Ndio maana maandiko yanasema nyota Yesu alipozaliwa, nyota ilionekana mashariki. Nini kilichoonekana? Mamajusi ni wachawi. Maandiko yanasema mamajusi wakaja ili waweze kumuona mtoto. Yuko wapi mtoto? Yuko wapi mtoto? Ulipozaliwa tu watu walikuja. Ukiwa na mimba tu kijijini, watu wanajua nyumba fulani kuna mtu ana mimba. Kijijini kwetu mwanamke yote akiwa na mimba, kuna mama huyo anaitwa Bikibwana. Lazima mwanamke yote akipata mimba aende kwa Bikibwana amfunge. Sasa ole wako usiende kwa Bikibwana kama utazaa huyo mtoto. Kwa Bikibwana ni maarufu, kipata tu mimba mbio anaifunga. Na siku ya kujifungua lazima pia uende kwake, anaifungua. Na siku akizaliwa mtoto lazima pia uende kwake. Ana vitu anavifanya. Sisi tunaenda kiholela. Ukipata mimba lazima uje madhabahuni umwambie mtumishi wa Mungu ili aiombee ulinzi hiyo mimba, wasifanye makorokoro. Na ukizaa mtoto vile vile lazima mtoto umlete madhabahuni. Andiko anasema nao wakamchukua Yesu wakampeleka hekaluni. Na kulikuwa na mtu mmoja aitwaye Simeoni ambaye Roho Mtakatifu alikwisha kumwahidi hutokufa mpaka utakapomwona Kristo. Akambeba, ndevu ziko hapa, akamweka hapa. Akasema hakika nimemwona mtoto huyu. Amebarikiwa na Mungu mtoto huyu. Na waruhusu mwende kwa amani sasa. Mtoto anapelekwa madhabahuni. Wewe unampeleka wapi mwanao? Msomi sana wewe. Ndio hivyo mtoto yuko hivi. Mungu hawezi kumleta mtoto duniani yuko hivi, hamna. Kuna mambo yamefanyika, kuna mambo. Niletee huyo mtoto, niletee huyo mtoto. Unaniangalia huko Mwanza, popote ulipo. Huko Kigoma. Unaniangalia huko Kenya, popote ulipo, huyo mtoto ameparalyze. Mtoto mdogo, eti mtoto mdogo bubu. Mtoto mdogo ni kiziwi. Mtoto kazaliwa tu tayari haoni macho. Haya mambo yote ni mauzauza haya. Mimi huwezi kuniaminisha eti ni Mungu. Kabisa mtoto kazaliwa eti mguu uko hivi, eti mtoto anatembea hivi. Sasa hivi unaniambia ni Mungu? Najua tu hizi ni kamba. Kuna uchawi unaitwa uchawi wa kamba. Ukishapata mimba tu kuna namna wanachukua, wanafunga kamba afu wanavuta hivi. Kwa hiyo kwenye kiungo chochote lazima mtoto atapinda tu. Iwe ni mguu atapinda, uwe ni mkono unaitwa uchawi wa kamba. Sasa uzungu umekuwa mwingi, kila kitu biology, kila kitu biology. Hatudharau biology. Mungu awabariki madaktari. Lakini hata madaktari wenyewe nao kuna wakati wanapima hawaoni chochote. Wenye upendo akikuona unaelewa muelewa wanakuambia tu bwana mpeleke kwa babu yake. Sasa ukisikia mpeleke kwa babu yake jiongeze. Babu ni daktari. Baba mwenye haki, ulimwengu haukujua, lakini mimi nalikujua na hao wamekuja, ndiwe uliyenituma. Sasa kuzaliwa kwa Yesu, namna ya watoto walivyosalimiana tumboni kunaonesha dhahiri kwamba Mungu huweka package yako ukiwa bado mdogo, na unaweza ukafungwa ukiwa ndani ya tumbo la mama yako, na unaweza ukahamishwa ramani ya maisha yako ukiwa bado mdogo. Una uwezo wa kufichiwa bahati ukiwa bado mdogo, bahati yako ikafichwa. Kama wachawi wanaweza wakaficha mimba, unaenda hospitali unapima hivi, madaktari wanasema hatuoni mimba, lakini ukiangalia hata hapa si wanakujaga wanawake wako, wadada wanakuja hapa, baba na mimba, lakini hospitali haionekani, wanaficha. Biology haioni ile microscopes ile haioni, kila akifanya vidude vinaenda hatuoni, hatuoni, wanapima tena hatuoni, anaambia bwana, vipimo majibu haya hapa, una mimba. Lakini dada ana tumbo kubwa na dalili za mimba zote anaziona, anasikia kichefuchefu, kiuno kinakaba, ana maasira, yani zile dalili za mimba. Anataka kula karoti, anataka kula karoti vikapu 6, michanga anatafuna, dalili za mimba zote anazo. Anataka chips saa 9 usiku za Tabata.
Yaani dalili zote zile za mimba, vile visa vimbwanga vile vya mimba, anataka kuhama saa 7 usiku, anataka kuhama, vyote vile anavyo. Lakini mimba haionekani hospitali, kwa sababu hawa watu wana uwezo katika ulimwengu wa roho wa kuficha kitu katika ulimwengu wa roho. Kama wanaweza wakaficha mimba, maana yake wanaweza wakaficha hata nyota yako, ukawa kila unapokwenda hukubaliki. Unatoka Afrika unasema nakwenda Marekani, naenda kutafuta maisha, lakini unafika kule pia mambo ni magumu, huonekani. Tatizo sio kuhama nchi, tatizo ni lazima ukutane na upako halisi, upako utakaobadilisha maisha yako. Ninaona mtu siku ya leo na ninasikia amani kusema leo ya kwamba baada ya ibada hii mabadiliko yataanza kuonekana, mabadiliko yataanza kuonekana. Mtu mmoja aseme kama wanaweza wakaficha mtoto, mtoto ni kitu kikubwa nye. Mtoto ameungana na mama, lakini wanamficha wachawi. Mtoto ameungana na mama kitovu, ndio maana yani mama ndo ana, yani wewe unakula kupitia, ndio maana kuna muunganiko mkubwa kati ya baba na kati ya mtoto na mama. Ndio maana kuna kitovu, kile kitovu cha mtoto kinakwenda kukamatana kule, si ndio? Na mama. Uchungu wa mtoto, uchungu wa mwana ujuae mzazi. Japo haijafafanua hapo ni mzazi upi. Kwa sababu mimba habebi mwanamke peke yake, mimba tunabeba wote. We bisha, we si mbishi. Hivi hujawahi kuona wanaume wanakisia kichefuchefu, wanakula karoti mbichi? Mke wake ana mimba. Ha? Jamaa anakuwa na hasira kabisa. Na inategemea mimba inakujaje. Kuna wakati mimba inakuleta vibaya mpaka unaanza kutembea vibaya. Unaenda kazini, bwana hebu niacheni bwana mimi. Ha! Kumbe mke wake ana mimba. Ha? Sasa haya basi. Kila kitu ni ubishi. Kuna wakati unasikia kichefuchefu mpaka yani muda wote mate pu pu. Ipo hiyo kitu, mimba inahamia kwa mwanaume. Alafu mwanamke yeye hana kichefuchefu. Yani mimba inaanza kumtesa baba baada ya kumtesa mama. Mungu anisaidie kwenye hilo. Wewe mimba tunashare mimba. Yani mwanamke akiwa na mimba mnashare wote na baba. Ila kuna ubinafsi tu ambao upo dunia leo, ndio hivyo. Utashangaa IPM naingia hapa. Bwana asifiwe. Mjue tayari. Tayari mtu kashavimba tumbo sehemu. Huyu jamaa mbona mwanaume? Mchanga wa nini? Nichotee, nichotee mwanangu, nichotee kidogo nile. Anakula mchanga mwanaume. Ujue mke wake ana nini? Ana mimba. Alafu ukiona imekuja kwa mwanaume, maana yake mke wake kule yuko sawa. Mnalea mimba wote. Sasa kuna huo muunganiko katika ulimwengu wa roho. Wana uwezo wa chawi wa kuficha mimba, wana uwezo wa kuficha nyota yako, wana uwezo yako, wana uwezo wa chawi wa kuficha chochote katika ulimwengu gani? Wa roho. Leo ninakukabidhi vitu vyako walivyokufichia. Ninakukabidhi vitu vyako walivyokufichia. Nakukabidhi vitu vyako walivyokufichia. Iwe ni makaburini, iwe ni roundabout, iwe ni chooni, iwe ni kwenye msitu, popote walipoficha, leo vinarejeshwa kwako. Leo vinarejeshwa kwako. Pokea! I'm going somewhere. Haya mambo yanafanyika katika ulimwengu wa roho. Na leo lazima ufunguliwe. Kitabu cha Kutoka 2:2. Yule mwanamke kachukua mimba akazaa mwana. Alipozaa, alipoona ya kuwa ni mtoto mzuri, akamficha miezi 3. Una uwezo una uwezo ukapata mimba wakaficha. Una uwezo ukazaliwa wakakuficha. Kwa wao wanaangalia tumfiche akiwa bado hajatoka au tumfiche akiwa ametoka. Sijui wao umefichwa miezi mingapi kwenye swala la uchumi, kwenye swala la ndoa, swala la uchumba. Wewe uone, wewe unaona ni kawaida kuchumbiwa miaka 10. Wewe unaona ni kawaida kuchumbiwa miaka 10? Jamaa wanakuja wanaondoka, wanakuchumbia wanaondoka. Wengine wanafika mpaka nyumbani.
Wengine wanatoa mpaka barua, wanatoa mpaka posa, lakini kutimia kuvaa shela ngumu. Kwa sababu kuna watu washafanya sehemu kwamba huyu binti asije akakaa kaolewa, wamekufunga. Unapata fedha zinapotea, unapata fedha zinapotea. Wewe uliletwa duniani ili upate fedha sasa zinapotea. Wengine wanapata pesa zinapita mikononi tu, yaani kazi yake ni kupita mikononi tu. Kitu gani unafanya unafanikiwa wewe? Lazima Mungu alete revelations za namna hii ili ufunguliwe vizuri leo. Oh, going somewhere. Sasa sikiliza anaposema kwenye kitabu cha Kutoka sura 22 mstari 21 22. Kutoka 21 22. Watu waume wakiteta pamoja wakamuuliza mwanamke mwenye mimba hata akaharibu mimba tena, wasiwe na hasara zaidi, sharti akatozwa mali kama alivyomwambia yule mumewe, na huyo mwanamke atalipa kama hao waamuzi walivyosema. Kuna kuharibiwa pia mimba, na kuna kufungwa kizazi, na kuna kufungwa mirija ya mimba. Katika ulimwengu wa roho unafungwa mirija, wanaziba. Huu uchawi wa kufunga mirija unaitwa abadia. Abadia. Wanasema abadia, wanaofunga ni abadia, ni uchawi wa mirija, ni uchawi wa source. Source za mafanikio yako wanazifunga. Unakwenda hospitali unataka mtoto, unakwenda hospitali wanaangalia mirija, wanakuambia mirija imeziba. Wanakuambia tumia dawa hizi, unatumia dawa hizi, wanakuambia kuna kuzibua, unaingizwa vyuma mle kwenye mirija, una maumivu makali, wanazibua. Kwa hiyo wewe kazi yako ni kunywa madawa, ni kunywa madawa. Njoo kwa Mungu, kwa sababu unapokunywa hayo madawa muda mrefu unaweza ukaja ukaua figo, kwa sababu hayo madawa unayokunywa mengine hayajapimwa, mengine hayajathibitishwa kidaktari, wewe unakunywa tu. Lakini umeenda kwa waganga wa kienyeji, unatoka kwa mganga huyu unahamia kwa mganga huyu. Je, wamepima hizo dawa wanazokupa unywe? Hujui unaharibu figo. Njoo tuweke mikono, iko neema, yuko Mungu mahali hapa. Anataka mtu mmoja aseme mirija inafungwa ya tumbo, inafungwa mirija ya mafanikio yako, asitokee mtu akusaidia. Ndio maana una msaidizi. Maisha lazima uwe na branch kama science. Maisha lazima uwe na branch kama science. Ilivyo na branch, biology is the branch of science, physics is the branch of science, chemistry is the branch of science. Wewe una branch ipi katika maisha yako? Yupi ukikwama unaweza ukakimbia? Hapo ulipo, ukikwama sasa hivi unaweza kumkimbilia nani? Mungu lazima akupe hao watu. Sasa wanaziba mirija yote ili usitoke. Wewe leo inazibuliwa mirija yote, iwe ni babu yako au ni bibi yako, I don't care. Nachojua leo lazima mtu mmoja aseme basi amina. Sasa kuna kitu kimoja katika maisha watu wengi wanakukosea na wakielewi, na hii ni muhimu kuliko kitu chochote. Kila mzazi anapozaa mtoto lazima apewe maelekezo na Mungu namna ya kumlea huyo mtoto, au huyo mtoto amekuja kufanya nini duniani. Muhimu sana. Sasa huyo mzazi atapewa hayo maelekezo. Namba moja, kama atakuwa kwenye misingi ya kiungu, au kama ipo kwenye misingi ya uganga, lazima atapewa maelekezo na mizimu. Mwanangu, lazima wewe uwe na jambo la kufanya hapa duniani. Lazima, sio ombi, ni lazima. Umekuja duniani kufanya nini? Kuna watu wamekuja duniani kuchekesha watu, ndo wale makomedian wakubwa. Yaani ukimwangalia tu unacheka kabla hajachekesha.
Lakini ndo kipato chake, atakuwa bilionea, mtu maarufu kupitia kipaji alichopewa na Mungu. Wala asomei. Mzazi lazima apewe maelekezo ya huyo mtoto namna ya kumlea. Unafanya hivyo kwa mtoto wako? Kabla ya kufanya, unajua mtoto wako ni nani? Utajuaje hayo mambo? Na huko kwenye Instagram kuangalia udako. Nasikia ameachwa, amenunuliwa gari jipya. Wewe lako liko wapi? Kila mtoto aliyezaliwa ni lazima mzazi apewe maelekezo juu ya huyo mtoto nini cha kufanya duniani. Kuna mama mmoja alipata mtoto, alikuwa anataka mtoto kwa muda mrefu. Nabii wa Mungu akamwombea, akapata mtoto. Kisha akamwambia huyu mtoto atakuwa madhabahuni, atamtumikia Mungu. Na wazazi wengi wana kielele wakati wa kuongea. Unakuta anamwita mtoto Godi. Unamuuliza huyu mimi huwa na challenge. Kwa nini ulimuita Godi? Sababu Godi ni Mungu. Baba huyu mtoto, yani nataka nikwambie ukweli, baba huyu mtoto ametaka kuniua hapa. Umeona hapa? Naambia sioni vizuri. Hivi hapa. Yaani nimenusurika kufa baba. Ndio maana umemuita Godi, na nikasema atamtumikia Mungu. Huyo mtoto uliposema hayo maneno, ukatoa hiyo nadhiri mbele ya Mungu, ni kweli anamtumikia Mungu sasa hivi au anavuta bangi? I challenge you. Hiyo nadhiri uliosema kwamba mwingine akamwita mtoto Zawadi, namtolea zawadi Mungu, naomba mwanangu wewe uwe madhabahuni. Umefuatilia kujua mwanao yuko madhabahuni au kawa malaya mtaani? Yote hayo Mungu anayafuatilia na yatamkosti. Kama si wewe yatamkosti yeye. Kwa sababu kila kitu kina malipo. Hata jina ulonalo linamata katika maisha yako. Jiite usiku tu, afu unautaka mwanga. Hata jina ulilonalo lina maana na ni ramani ya maisha yako. Cha usiku, shida, tabu ya kiasi, mwana kukataliwa, majina ajabu ajabu tusipendeki. Hata kupenda nani? Ushajikataa mwenye sipendeki. Yaani hata unafika ofisini, naomba kazi, unaitwa nani? Sipendeki. Hata kujibu tu, hata hiyo ofisi haikupendi. Jina tu. Sijui kama kuna Mwantumu Ikulu. Nani sipendeki Ikulu? Sijui kama kuna mtu anaitwa Sipendeki anafanya kazi Ikulu, sijui. Au kwenye wazi, sijui kusikia mimi kwenye sijui, labda sija, lakini kuna majina fulani hata katika idara fulani huwezi kuyakuta kwa sababu jina linabeba mtu. Kwa hiyo lazima ujiulize, jina lako kilugha ni utumwa. Kataa hilo jina. Nenda mahakamani kabadilisha. Kwa nini unabadilisha jina? Ambia jina langu baya. Baba alinipa hili jina, alikuwa anakunywa pombe, inawezekana ilikuwa ni usiku. Akaropoka tu. Si useme amina uinuliwe. Mtu anaitwa Majanga. Mtu anaitwa Mganga, Maganga. Angosha be. Jina linadhuru. Okay. Samsoni alipewa maelekezo mzazi wake kwamba utamzaa mtoto. Huyu mtoto maelekezo yake 1, 2, 3. Namba 1, usimnyoe nywele. Namba 2, na yeye asijinyoe. Namba 3, na yeye asinyolewe. Namba 4, atakuwa ni mnadhiri wa Mungu. Unasikia maelekezo? Halo? Halo? Kwa hiyo haya maelekezo alipopewa mama yake, wazazi wa Samsoni, Samsoni hakuzaliwa kipara. Kuna mtoto anazaliwa kipara? Mtoto anazaliwa na nywele. Ndio maana mwanzo nilikwambia package yako wewe inatokea tumboni. Kwa hiyo nguvu za Samsoni hazikuanza kuoperate baada ya kuzaliwa.
Nguvu ya Samsoni ilikuwepo toka ndani ya tumbo la mama yake. Kwa mama yake anatembea mtaani, amembeba Samsoni ndani ya tumbo, lakini amembeba Samsoni aliye na nguvu za kurarua simba. Kwa hiyo na wewe ulipozaliwa, kabla ya kuzaliwa, ukiwa ndani ya tumbo la mama yako, ulikuwa unatembea. Mama yake Magufuli hakujua ya kwamba amembeba John ambaye atakuwa ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mama yake Samia Suluhu Hassan hakujua ya kwamba amembeba makamu wa rais, alafu baadaye atakuwa rais. Mama yake IGP Sirro hakujua ya kwamba amembeba kamanda ndani yake ambaye atakuwa IGP wa nchi nzima. Inawezekana na wewe ulibebwa kwenye tumbo, watu hawajui, na mpaka leo wamepigwa na butwa, hawajajua nini kilicho ndani yako. Ndio maana wanakudharau, wanakuona wewe ni mtu wa kawaida, lakini nikifumba macho yangu nikazama kwenye ulimwengu wa roho, ninaona wewe si wa kawaida. Ndio maana nimekuita Jumapili ya leo ili nifungue utasa huo, nifungue walichofunga, ili ufike mtu mmoja aseme. Ngoja nikwambie kitu. Watu hawajui wewe ni nani. Watu hawajui wewe ni nani. Wangejua wewe ni nani, inawezekana wangekuheshimu. Mkuu wa majeshi CDF, mama yake mzazi hakujua kwamba amembeba CDF. Hello, talking to somebody here, si ndio? Hey, hakimu, jaji mkuu wa Tanzania, mama yake mzazi alipokuwa amembeba tumboni hakujua kwamba nimembeba jaji. Hakujua. Mkurugenzi wa usalama wa taifa alipokuwa yuko ndani ya tumbo la mama yake hakujua mama yake kwamba nimembeba mkurugenzi wa usalama wa taifa. Tunabeba vitu kwenye mamimba haya, lakini hatujui tumebeba vitu gani. Ndio maana unazima upate mtu mwenye macho katika ulimwengu wa roho wa kujua nini kilicho ndani yako na kitu gani umebeba. I don't care umeteseka miaka mingapi, I don't care umehangaika miaka mingapi, I don't care watu wamekusema kiasi gani. Nachojua wewe ni mtu mkuu sana, wewe ni mtu uliyebarikiwa sana, lakini kuna watu walikufanyia ubaya. Ndio maana nimekuita Jumapili ya leo ili nitembee na huo ubaya, nitoe mmoja baada ya mwingine, nibadilishe gia moja baada ya nyingine, ili uwe mtu mmoja aseme amina. Going somewhere. Samson alipewa maelekezo mama yake, akaambia usitoe nywele. Ungejua mama yako alivyohangaika kwa ajili yako, leo unamtesa. Uwe na adabu na mzazi wako, hata kama ni kichaa, uwe na adabu, kwa sababu ukichaa wake hauhusiani na mateso aliyoyapata kukuzaa wewe. Kuna wazazi wamehangaika, wamepigwa visu mahospitalini, ndio umepatikana wewe. Leo wewe unajiona umekuwa, una matiti, una kiuno, una kalio, una kiuno kizuri, unaweza kutikisika, unamdharau mama yako, una bwana wa kizungu, unamwona mama yako hafai, unajua kuongea Kiingereza, unamdharau mama yako, yupo kijijini, hajui. Hata ukimwambia mwendo kasi anasema ni Mungu huyo au ni nani, hajui chochote, ndio maana unamdharau. Lakini huyo mama ndio aliyeteseka kwa ajili yako, alibeba mimba kwa mateso, alikupata kwa mateso, aliumia kwa mateso, ukapatikana. Leo usimjibu mama yako vibaya, usimjibu mama yako vibaya. Wazazi wakati mwingine wanakera kweli, wazazi wakati mwingine wanakuwa na mambo kweli hayaeleweki, lakini hebu jaribu kuhendo, jaribu kuto kumstiri, jaribu kukumbuka mateso aliyoyapitia ili wewe upate kitu moja seme acha kiburi, acha kiburi, mheshimu mama yako, acha kiburi. Mheshimu mama yako, na sio mama na baba yako pia. Ana kuna wazazi wengine wanajua kuwaponda wazazi wa kiume ili waonekane wao wana maana zaidi. Wewe umekutana na mwanamke, mmepata mtoto, alafu mmeshindwa tabia zake na zako mmeshindwana. Inawezekana mwanamke mchawi au mwanaume mchawi, mmeshindwana tu kabisa, yani mmeshindwana typical. Basi tulee mtoto, anasema ndamlea mwenyewe. Sasa nifanyeje? Au mwanaume hataki, mwanamke afanyeje? Nyie endeleeni na mabifu yenu nyinyi, lakini usiambukizie kwa mtoto.
Na mimi naamini kwa mtoto mwenye akili timamu hata useme kwa sababu kuna watoto. Mimi naletewa kesi hapa nyingine ngumu sana. Mtu anakuja hapa kijana, mtu mzima. Kuna mmoja alikuja hapa. Msaidizi wa hakimu semo. Kaja hapa analia. Naambia nini? Naambia mama yangu amenitesa, nalia wiki mbili. Nini? Aliniambia baba yangu amekufa. Alimwambia baba yake amekufa. Kwa kijana anakuwa anajua baba yake alikufa. Picha anaambia hata picha sina. Albamu iliungua kwenye nyumba ya kwanza. Kijana kasoma, kamaliza mpaka kawa mahakamani, hajui kwamba baba yake yupo. Stories zilipozidi kazini, jamaa mmoja akaona liwalo na liwe bwana. Bwana baba yako yule pale. Unasemaje? Ambia huyo hapo baba yako. Dereva tu huyo hapo, lakini baba yako. Akamfuata akamwambia, mama, baba yangu yuko wapi? Akampiga kibao. Si nikwambia amekufa? Nikamwambia naomba uniambie, nipige hata vibao 10, niambie baba yangu yuko wapi. Kaanza kujingatangata pale, anaanza kulia, babako mimi unajua alikataa kunioa, akaenda kumuoa mwanamke mwingine. Ndo hilo ndo hilo hilo likaa mpaka hapa. Sasa si huyu mume, si baba si huyu hapa. Yaani manake mume wake, yani tayari hata kama alikataa kumuoa lakini alikuja akaolewa, tayari unaye mume. Sasa kilichokufanya wewe usinionyeshe mimi baba yangu iko wapi? Ilikuwa iko hapa, ilikuwa na chuki naye. Hivyo tuambia hivyo, hakukupa sumu, hakunipa sumu, ila alikuwa ananitesa sana. Alikutesaje? Aliwahi kunipiga vibao. Hivi Neema, wewe yule mwanajeshi hajawahi kupiga kibao? Ashawahi? Sasa kupigwa kibao, mamangu hapa. Yule mume wako hajawahi kukugusa kabisa? Mama huyu, mama huyu. Amewahi? Wewe si mkubwa. Ulimpeleka ndani? Si umemwacha, unajua ni mume wangu. Hivi vitu vipo. Kwa kibao tu ndo usiniambie mimi baba yangu yuko wapi. Angalia kesi kama hiyo. Akaniambia mama, sitoka nikusamehe. Na nitakaa mbali na wewe hutoamini. Yule ni baba yangu. Akamfuata baba, baba akamwambia, baba, kwa nini hukutaka kunitafuta? Akaniambia niliheshimu mawazo ya mama yako. Kwa sababu mama yako alishatangazia, alishakwambia wewe kwamba mimi nimekufa, na mimi nikawa ninajua kwamba wewe unajua mimi nimekufa. Kwa hiyo nilitaka awe na amani hiyo. Mwingine kazaa na mume wa mtu. Huyu mdada kazaa tu mume wa mtu tu, siku hiyo kichwa kimemruka, katoka kaenda kazaa. Na unajua nje huko ni kugusa unase. Kwa sababu ukitaka kuniamini wewe kana mwanamke ndani afu ampati mtoto, afu nenda kaguse nje, utaona kitakachotokea. Watakuja mapacha 6. Upigwe hadi picha vizuri ili uonekane. Na hao wanafanana hao. Anaanza kufanana kuanzia kucha hadi makalio mpaka pua. Sasa umeshafanya mistake. Umetoka nje ya ndoa, ukutumwa utoke, ni wewe mwenyewe masikio yako alikuruka na kichaa chako, ukaenda kuzaa na binti. Binti unampa mikakati. Bwana, mimi nilifanya makosa, nikazaa na wewe. Yule ni mke wangu, siwezi kumwacha. Yesu ni Bwana, tunakufa na kuzikana. Mikakati ni hii, tulee huyu mtoto. Kama uwezi, anakupigia simu saa 6 usiku. Mtoto anaumwa, njoo haraka sana. Kama hutaki namwacha mtoto wako afe. Na usije na huyo mwanamke wako, njoo mwenyewe. Unasema haya. Unawasha gari huu, ukifika pale dogo ukalala usingizi tu, unakuta yupo na kanga moja. Alikuwa amezidiwa kama nini, nimemwita mchungaji jirani hapo, anaitwa mchungaji Timotheo Nyimbo, ndo kamuombea hapo, ndo kalala.
Huyu mchungaji Timotheo Nyimbo ana upako gani wa kuiua malaria haraka hivi? Si uliniambia alikuwa anataka kufa huyu. Kwa hiyo hakuna mwanamke anataka kuzaa na mwanaume afu waachane. Wanataka waendeleze mapenzi. Na huyu mtu inawezekana labda akashaona kwamba nilikosea, sasa narudi kwenye familia yangu. Mimi natutalea tu mtoto, kama hutaki muache, ndamlea mwenyewe. Unataka mwanaume afanyeje hapo? Unataka afanye? Lakini kuna wengine pia mwanaume hataki tu kulea kwa jeuri tu. Umenikubali? Baba amenikubali, wewe tu hujanikubali. Kwa sababu tunalaumiwa, alei watoto, katerekeza watoto, yule ni mshenzi tu. Unajua ya ndani, wewe umesikiliza ya upande mmoja. Tukae mezani hapa tuelezane sababu ya huyu mtoto kutolelewa ni nini. Unaenda unapeleka matumizi, anataka mfanye mapenzi. Au mwanamke analazimishwa na yeye pia jamaa anasema kama unikubali, kama hutaki tuendelee na mapenzi, basi mimi silei mtoto. Wako wanaume wa hivyo. Sasa yule binti tayari ana maisha yake, si ndio? Labda kashaolewa kule, lakini jamaa ili amlee mtoto anataka awe akienda anafanya mapenzi na yule dada. Sasa yule dada anasema hapana, tulishafunga nini? Mkataba, mimi na mume huku, basi silei mtoto. Basi huyo mtoto inawezekana sio wangu huyo, hiyo mimba sio yangu hiyo. Dada anakaza roho, anasema kurudiana na wewe siwezi, basi nitalea mwenyewe. Mtoto ndo anaanza kuhangaika, ndo anaanza kupewa maneno mtoto. Sasa itategemea mtoto yuko na nani, na 90% huwa anakaa na mama. Kwa mama ndo anaanza kumwaga madini sasa. Baba yako aliniambia hii mimba tuitoe, alinikaba usiku, ana nguvu za nyati baba yako. Alishanichoma kisu, anapandikiza sumu kwa dogo ili dogo akuone wewe ni ufai. Ndio maana mimi sitakai kusikia kesi ya mtu mmoja, naambia ndo amekufanyia hivi, mlete mje wote ili tusikie huku. Usije katika maisha unasikia upande mmoja, utapotea. Wako wanaume smart kabisa, smart, wanataka kulea watoto wao, lakini mwanamke anamwekea masharti jamaa. Wewe utamwekea masharti mwanaume, utaweza wewe? Utapambana na mwanaume wewe? Anakwambia basi hiyo zawadi yako lea basi. Si basi. Kwani si wengine wanapelekwa mahakamani? Nipeleke tu mahakamani. Anakwambia huyu mtoto unatakiwa kila mwezi umletee milioni 5. Hela ya matumizi milioni 5. Dada, unajua nilivyokuwa mimi? Unajua nimewinda ndege mimi na urimbo kwenye fence ya shule ya msingi. Dada, unajua mimi napiga zege, ndo kazi yangu. Dada, unajua mimi nakamua miwa. Dada, unajua mimi mshahara wangu ni 300,000 kwa mwezi, naenda posta kila siku asubuhi na mchana. Hiyo milioni 5 ya kumlea huyo mtoto ni ipi? Anataja shule, gharama, bei. Utashindwa tu. Ukishindwa unatengenezewa faili la wewe ni mshenzi. Na hizi kesi haziwezi kuisha. Haziwezi kuisha. Ndio maana Mungu akikujalia kukaa katika njia kuu, kaa kwenye njia kuu. Nasema kaa kwenye njia kuu. Kwanza kunaga amani huko. Na wewe sio wa kwanza, wa kwanza alikuwa Ibrahimu. Hata uzae watoto 100 nje ya ndoa hawezi kuletea furaha. Niamini maneno yangu. Ibrahimu alijaribu mmoja tu, cha moto alikiona. Mungu akaingilia kati. Hajiri mwenyewe, Hajiri kamwambia, halo, nani? Sara, mke wa Ibrahimu. Mume wangu Ibrahimu, Unajua wanawake wanakuwaga na roho ngumu wakati. Kuna wakati anaweza akakwambia nenda kazae. Kabisa. Na wanawake wana roho ngumu. Yaani tu ili akuridhishe, si unang'ang'ania mtoto, mtoto unampigia makelele kwa basi na mume wangu basi kazae. Sasa Ibrahimu alisijui, maandiko hajasema alikuwa anaropoka nini.
Sara akamwambia, basi baba, humu ndani si kuna kibinti kinapita pita kina utundu. Sali sala moja tu ya toba. Kweli? Ibrahimu anauliza kweli kama hataki vile. Kweli? Ibrahimu akaenda kweli kwa binti mjakazi wa ndani, akazaa naye. Lilikuwa tu pigo moja takatifu. Japo hakuna mafunuo au maelezo walifanya mapenzi muda gani mpaka huyo mtoto akapatikana, lakini katika historia tu, zamani mtu kupata mimba ilikuwa utumii, yani ukiona dada yako kaolewa tu usiku huo anapata mimba siku hiyo hiyo. Biblical hiyo. Asante sana mkuu. Kwa sababu wanaume walikuwa sio malaya, walikuwa na misuli. Yaani zamani mwanaume ana misuli hadi kwenye vidole huko, ana misuli. Nazungumzia wanaume wa kipindi hicho, sio sasa hivi jamani. Sasa hivi tumeathirika na vitu vingi, si ndio jamani? Tumeathirika. Zamani hata dada yako akiolewa unasikia uchungu kabisa. Unapomwangalia mwamba, afu kakaa yuko hivi. Yaani anatetemeka. Biada dada ndo maana walikuwa wanalia wazazi. Siku hizi ni unafiki tu. Zamani walikuwa wanalia na maana nyingi. Siku hizi unamposa mtoto hata una amani kabisa, nenda kaenjoy tu. Kamtese wewe tu. Zamani. Dada babu zetu kina nyimbo kipindi hicho. Wakongwe. Mafundi ya Fiat wa madereva kipindi hicho. Unakongolewa hadi meno. Ibrahimu akalala na yule binti, akapata nini? Mimba. Furaha ilipatikana. Amani ilipatikana. Sara mwanamke, wewe mwanamke kwenye ndoa anaruhusu mume wake zaa na mfanyakazi wa ndani ili mume wangu uwe na amani. Mimi nimeshindwa, sitaki ufe bila mtoto, zaa. Ibrahimu akazaa. Hawakuambiwa na Mungu. Hayo ni mawazo ya mume na mke. Mume na mke wanaweza wakapanga, tukachukua mtoto kwenye kituo cha yatima tumlee. Wanaweza wakapanga, tukapandikize, wanaweza wakapanga mume na mke. Kwa wakapanga Sara na Ibrahimu, baba lala na mjakazi, akala naye, akapata mimba kweli. Nini kilichotokea? Yule binti akaanza heka heka, akaambia mwanamke ni raha ya mwanamke, raha ya mwanamke tumbo. Wewe unategemea Sara atajisikiaje? Alafu mwanaume timamu hawezi kumprotect mwanamke wa nje, labda Zuzu. Mimi sitaki Amina hapo, mimi nahubiri tu, wala sitegemei Amina. Mwanamume smart lazima ataangalia ndani kwanza, amani iwepo ndani kwanza. Mwanamke akaanza visa, anamfanyia visa nani? Sara, aliyemruhusu kutembea na mume wake. Mwanamke, raha mwanamke tumbo. Mwanamke lazima ubebe tumbo. We naye mwanamke, we si Sara. Umekaa hapa we mwanamke gogo, mwanamke tifutifu, nyamba nyamba, kea kea, kumzira kuichoro, gwegwe. We mwanamke, mwanamke, we mwanamke au sanamu? Mwanamke ni mimi nilibeba tumbo na mtoto huyu hapa namlea. Wote kwa mwanamke kichwa kimekusimama hivi utasema tanuru linalowaka moto. Mimi ndo mwana. Anamtukana Sara aliyemruhusu kutembea na mume wake. Maandiko yanasemaje? Mateso yakazidi kwa Sara, akaanza kulia, akawa mtu wa kulia. Yeye aliyemruhusu, mateso yamembadilikia, akawa mtu wa kulia. Kwa nafikiri wewe ni wa kwanza kukutokea baba, wewe sio wa kwanza kuzaa nje. Huyu ndo mwenye haki, baba yetu wa imani yalimfika. Niambie, Mungu akaingilia kati. Hakuingilia kati Mungu kwanza, aliwaacha kwanza watumie akili zao, afu baadaye Mungu akaingilia kati. Akamwambia Ibrahimu, mtoe huyo binti hapa.
Mtoe kwenye nyumba. Kwa hiyo ni kanuni ya kwanza. Hakuna kuishi wanawake wawili nyumba hii moja. Nyinyi tusiende mbali huko kwingine sasa. Ni mambo ya wake wanne, tusiende huko. Mimi nazungumzia hapo. Na mimi mama yangu nishaye kumuuliza, mama, uko tayari kuolewa mke wa pili? Akasema mwanangu inauma. Usiseme kwa nguvu asikie babako, ile inauma. Hakuna anaweza kuhandle. Ni dini imesema tuna respect, lakini moyoni. Kwa sababu hiyo ni dini afu kuna moyo. Ni vitu viwili tofauti. Yaani kabisa ukae unajua mume wangu yuko chumba kile kule. Na unasikia vitanda na kuna vitanda vingine vina vurugu, especially teremka tukaze. Hamvijui teremka tukaze yenyewe. Kitanda kinaitwa teremka tukaze. Watoto wadogo hawezi kuvijua. Inaitwa teremka kwanza tukaze. Yaani kuna wakati vinaweza vikaregea, mteremke mkaze kamba kwanza. Mungu akamwambia Ibrahimu, mtoe mwanamke anaumiza moyo wa Sara. Mateso ni makubwa kwenye hiyo nyumba. Mtoe. Akamtoa. Akamwambia nitambarikia huko mbali, nenda Hajiri. Ndo akaondoka. Ndo nyumba ikawa na amani ndani. Baadaye Mungu akampa mtoto wa ahadi. Kwa hii inatupa picha, huwezi kupata amani hata uwe na watoto 100 nje, huwezi kupata amani. Kwa sababu hakuna mwanamke anayeweza kuhandle kumheshimu mke wako asiyekuwa na mtoto. Hayupo. Ataingizia tu kinoni. Kineno ataingizia tu. Kwa hiyo mwanao muone hao? Si nimekwambia anaumwa. Utakuja unavyojisikia. Haya, namwacha nje, akinyeshewa na mvua anyeshewe. Si anajua roho yako iko pale? Anajua roho yako iko kwa yule mtoto. Mke wako si hajazaa, hawezi. Kwa mwanaume aliye smart baba, hawezi kukubali mke wake asiwe na amani kwa sababu ya mtoto. Kwa sababu mwanaume haangalii mtoto, mwanaume mwenye akili anaangalia mwanamke. Mtoto mimi IPM kwa akili zangu, mimi siwezi, mtoto hawezi kunipa raha. Raha mimi ananipa huyu Lilian. Huyu ndo atanipa raha. Hawa watoto ni baraka ya Mungu, lazima tuwakubali, tuwapokee, tutawalea, tutawasomesha. Wakiamua kutupasua kichwa, mimi nitampiga pisto za miguu asinipasue kichwa mimi. Ni hii, kuna watu wamekufa kwa ajili ya watoto. Kuna watu wameparalyze kwa sababu ya watoto. Kuna watu wamekufa na pressure kwa sababu ya watoto. Kwa lazima uwe makini katika kufanya maamuzi, na Mungu akusaidie.
Akan TV, the land of testimony.